Bismillah. Nimekuja swali hapa, anasema kama mtu amesilimu na babake amefariki, babake sio Muislamu, alafu je, anaweza kurithi? Jawabu hapana, hawezi kurithi. Mtume akasema katika hadithi sahihi, akasema Muislamu hawezi kurithi kafiri na kafiri hawezi kumrithi Muislamu. Hii hadithi ni sahihi, wala hakuna mjadala. Lakini ulama wanasema kama mtu amesilimu, unajua babake ana hela, madamu babake yuko hai, aombe babake ampe kitu kama zawadi. Hii sheria haijakataza. Yeye yuko hai, baba mtu anakupa zawadi, hii sheria haijakataza kabisa. Lakini baada ya yeye kufa, huwezi kudai wewe kijana Muislamu au binti Muislamu udai mirathi ya babako wakati babako sio Muislamu. Sheria imekataza kabisa. Lakini kama ndugu zako wamrithi kwa baba yao ambao wao sio Muislamu, lakini baadaye wamekupa fungo, bana, fungo hii kutoka kwetu zawadi, sawa, hii unaweza kuchukua, sio umemrithi baba, bali ndugu zako baada ya baba yao kafariki, umemiliki mali ya baba na wewe umekupa fungo maalum au zawadi, chukua, lakini kumrithi babako haifai. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.